Mechi ya Simba na Geita Gold imemalizika na Simba wameibuka na ushindi wa magoli 3-0. Okra, Firi na Chama ndio waliobadilisha scoreboard. Na hii hapa ni tathmini.
Bwana vipi, naona mzungu aliingia. Watu wanajaribu kila tension inakuwa kubwa sana kwa Dejan. Kwa nini? Labda kwa sababu ya muonekano wake au matarajio ya watu, lakini mbona hakutangazwa sana?
Yeah. Sehemu anaotoka. Sehemu anaotoka, sehemu anaotoka.
Ile kinachomgharimu sehemu aliotoka,
Yeah. Yaani watu wanafikiri kama anaweza akachukua mpira akajianzishia akaondoka nao akaenda akafunga.
yani akapunguza watu wote.
Kwamba unajua huyu utoto wake wote mpaka amekuwa mtu mzima, amekulia dunia ya kwanza. Kwa hiyo amekuja huku kwenye dunia ya tatu, basi tunamuona kama superhero.
Okay.
Simba leo ukiwaangalia Kiemba Simba walivyokuwa wanacheza,
Yeah.
walikuwa wanaondoka vizuri katikati ya uwanja, wanatembea, wana Okra alikuwa anatembea, wakihitaji utulivu kuna Chama alikuwa anawatuliza, wakihitaji kasi Sako alikuwa anawapa, wakihitaji mtu msumbufu, Peter Banda alikuwa anawapa. Walikuwa wanaondoka vizuri katikati ya uwanja, lakini walipokuwa wanafika kwenye final third, yani manake walishapika chakula, nani wa kwenda kupakua ndio walikuwa wanakosa.
Mm.
Ndio maana wengi wanamtaja huyu Dejan,
Dejan yeye ndo
Deja.
kwa sababu wewe ndio umekuja uvae viatu vya Kagere ambaye ana magoli 50 sio ndani ya misimu mitatu aliocheza hapa.
atakiwa
Yaani wewe inabidi ndio umalize shughuli. Ndio maana unaweza ukaiona Simba ni kama ilikuwa ina ubutu.
Mm.
Ndio maana hata kuna wakati mwalimu kipindi cha kwanza alipokuja kugundua sina haja ya kukaa na mpira zaidi, nahitaji watu wa kwenda kusumbua lango sababu sina target man, kwa hiyo sina haja ya kuwa na holding wawili.
Mm. Mm. Mm.
Akamtoa Mkude akamwingiza Okra.
Mm.
Kwa hiyo haraka haraka kocha wa Simba ni mtu ambaye anataka timu ikae na mpira na itembee na mpira. Hataki kukaa nyuma ya mpira, hataki viungo wengi wakabaji, sio wakata umeme.
Mm.
Yeye anachokiamini kwamba timu yangu inaposhambulia, yani kukaba kwangu mimi ni kushambulia.
ni kushambulia tu.
Sasa shida nafikiri wanamkosa sasa yule target man. Nimemwona leo Firi anahangaika, hata utamwona pembeni, utamwona katikati.
Mm.
Ni mtu ambaye anapenda kuchezea mpira, anapenda kukaa na mpira. Sasa nafikiri mkombozi wa hili ni huyo huyo Dejan ambaye tunamzungumzia.
Eh.
Yaani hakuna mtu mwingine ambaye ana wajibu.
Sasa Dejan, nini kinamgharimu? Yaani watu kuna vitu wanavitaka, unahisi nini kinamgharimu hadi sasa hivi? Ana pressure
Nadhani ugeni, lakini pia hajapata muda wa kutosha na kuna ile insecurity ambayo anayo kwa sababu kila mtu anakuangalia wewe, kwa sababu waliosajiliwa Simba ni wengi.
Mm.
Lakini kwa nini niangaliwe mimi? Kwa hiyo ile pia unapoingia uwanjani unafahamu kabisa kuna matarajio makubwa kwa mashabiki wa Simba, lakini kuna watu wanasubiri nikosee ndio waanze kuniongelea.
ili
Nimemsikia hata, nimeona hata comment yake amesema nina maumivu, yani nina feel maumivu ambayo mashabiki wa Simba wanayo. Kwa hiyo tayari mwenyewe pia ameingia kwenye vichwa vya mashabiki. Leo nimemsikia Shafi.
ina maana watu washaanza kumtafsiria.
Leo nimemsikia Shafi.